Mercy Blessing.
Naam, vipi wapenzi watazamaji, karibu tena hapa ni Kenya Digital News na mimi ni Mercy Blessing. Leo hii tunazungumzia masuala ambayo yameweza kufanyika katika serikali yake William Samoei Ruto. Leo hii tumeona chapisho imeweza kuwekwa pale kwamba wale CS wameweza kubadilishwa pale, wale ni cabinet secretaries. Mtu kama Justin Muturi ameweza kukuwa fired pale baada ya siku mingi kuweza kung'ang'ana na rais katika mambo ya abduction, akisema kwamba bado yapo, lakini ni kwamba serikali haitaki mtu ambaye anazungumza ukweli. Hebu tuzungumze na Wakenya tusikie wanasema vipi mabadiliko hayo hadi walio, manake ni mabadiliko sijui ya tano au ya nne pale, lakini Wakenya waone matunda. Karibu sana.
Asante.
Naam.
Mimi nataka niseme kwa majina naitwa Kiberenge, na nataka niseme kwamba hii mabadiliko ambayo Rais Ruto anafanya kila mara kila mara kila wiki ni mabadiliko ambayo hayana manufaa yoyote, hayana maana, na kulingana na mimi ni kupoteza wakati, kwa sababu ile kitu inaitwa incompetence.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Huwezi suluhisha incompetence kwa kureshuffle watu.
Mhm. Naam.
Unatoa huyu unamleta hapa, huyu unamchukua unampeleka hapa.
Naam.
I mean, hatuwezi address incompetence by reshuffling those people who are incompetent, taking them from this department to this one.
Mhm. Mhm. Naam.
We are not solving anything.
Mhm.
Hiyo ni kama kwenda mtoni unachota maji na basket. Unafika hapa inamwagika, unarudi unachota, unafika hapa imeisha. You are doing the same thing, just a cycle. So kulingana na mimi, Rais Ruto anapoteza wakati na hizi reshuffle, kwa sababu hatujaona akilete mtu mpya.
Yani ni wale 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 tu.
Ni wale wale tu.
Naam.
Afadhali angechukua mtu technocrat from the private sector amulete ule mtu ambaye hana nini nia katika siasa.
Mhm. Naam. Basi kando yote. Naam.
Tungefikiria kwamba Rais Ruto maybe kuna kitu anaona kwamba huyu mtu anaweza deliver kwa hii department ama kwa hii ministry, lakini ni wale wale tu anabadilisha.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Duale ametoka defense, kutoka defense akaenda environment, kutoka environment health, atamtoa health amrudishe sijui agriculture, amtoa agriculture, reshuffling friends.
Mhm. Environment. Naam. Mhm. Mhm.
I think you can eat very well here, move here. I think you can eat very well here. I want to move you here so that we can make some deal here. Haisaidii Wakenya na haitasaidia. It is useless.
Ni kumaanisha kwamba kuna pressure fulani kwa serikali yake William Samoei Ruto, manake wale watu ambao mtu amelemewa, tukiona tukiangazia waziri kama Duale pale alikuwa defense, katoka defense kawekwa kwa masuala ya environment, akatoka pale akamtoa tena, wamemweka kwa katika waziri wa afya ambao imemlemea waziri Deborah pale. Na leo hii pia tukamwona Ruku ameweza kureplaciwa na Justin Muturi, lakini Justin Muturi ashakuwa fired kulingana na matamshi yake ambayo amekuwa akimkashifu Rais Ruto. Ni kumaanisha kwamba ni kweli kazi imeshindikana.
Imeshindikana kabisa mpaka rais hana kitu ya kufanya.
Naam.
Ni hii kitu anafanya inaitwa game of chess or musical chairs. In politics we call it musical chairs.
Naam.
Just shifting chairs. Kwa sababu Duale alikuwa katika ile cabinet ambayo Gen Z walifanya maandamano wakasema hii cabinet ni incompetent. Ruto akafuta hiyo cabinet yote kwa sababu ilikuwa incompetent. Duale akarudishwa akaekwa environment. Alikuwa ameenda college gani within 2 weeks baada ya kufutwa kulingana na maandamano ya Gen Z? Alienda college gani ndio akakuwa sasa competent akachaguliwa environment? Haya, ametolewa environment kwa sababu ako incompetent kwa environment. Amepelekwa health, so atakuwa competent kwa health. In fact, that is the last nail, msumari wa mwisho kwa jeneza ya idara ya afya. Kuchagua Duale akuwe health CS ni jeneza ya mwisho kwa hiyo nini, kwa sekta ya afya. Sekta ya afya sasa imeporomoka kabisa, kwa sababu mtu kama Duale yeye sio daktari, haelewi mambo ya afya, haelewi oncology inamaanisha nini.
Naam. Mhm.
Kuna madaktari wengi Kenya hii ambao Daktari William Samoei Ruto Angechagua mtu ambaye anaelewa masuala ya afya, amweke katika sekta ya afya kama CS.
Naam. Naam.
For example, kama angechagua James Nyikal kama CS wa health, tungeona rais kuna kitu ameona na amechagua mtu ambaye anafaa, kwa sababu James Nyikal anaelewa mambo ya afya. Lakini kuchagua Duale, mimi naona hiyo ni jeneza ya mwisho kabisa, kwa sababu Duale pale anaenda tu kukula, hakuna kitu anaenda kufanya hapo, yeye haelewi mambo ya afya.
Vita kama hiyo bado tumeshuhudia katika idara ya IEBC. Tumeona vijana wakiandamana wakisema kwamba Nyachae must go, hawataki wazee katika ile idara pale. Bado ni nini kinaendelea Kenya? Ni kumaanisha kwamba kila idara lazima iko na matatizo.
Inamaanisha Kenya kila kitu imeanguka na kuna incompetence katika kila department Kenya hii.
Naam.
Hata vijana vile wameandamana wakasema Nyachae Charles hafai kukuwa chairman wa IEBC.
Naam.
Ni ukweli, kwa sababu sijui hata hao watu walimshortlist akapatikana kwa hiyo list, walimshortlist namna gani? Kwa sababu huyu Nyachae ni mtu ambaye ako incompetent na kazi kama hiyo Charles Nyachae hawezi. So mimi naona kwamba kuna shida katika kila department hapa Kenya, na hata hii rais amechukua Geoffrey Ruku akafuta Muturi akaweka Geoffrey Ruku.
Naam. Naam.
Amechagua Geoffrey Ruku sio kwa sababu Geoffrey Ruku
Ni competent.
ni competent.
Naam.
He has not appointed him on merit. Amemchagua tu kwa sababu yeye ni rafiki yake na ili kureplace nani? Muturi, kwa maslahi ya siasa, kwa maslahi ya siasa.
Asiwache shimo pale. Naam. Na wadhani kwamba Ruku ako na ile background ya siasa pale kwao?
Ruku ako na background ya siasa, but Ruku sijui ni kwa nini mtu awache kazi ambayo anafanya, amechaguliwa na watu akuwe mbunge. Sijui ni kwa nini mtu kama huyo akubali awache kazi ambayo wananchi walimpatia aende kwa Ministry of Health. Ni kwa sababu ya maslahi ya siasa. Ruto anafikiria kwamba akiondoa Muturi na aweke Ruku bado ata retain support ya Waembu.
Naam.
But hizo vitu zilikuwa zinafanywa zamani wakati za enzi za Moi, haziwezi fanya kazi saa hii.
Naam.
Kama watu wamekukataa, watu kama wamekukataa, watu kile kitu wanataka ni udeliver katika health, udeliver katika education, udeliver katika agriculture. Hizo ndio vitu Wakenya wanataka. Lakini hata ukichagua mmoja wetu kutoka kabila yetu akuwe CS, hiyo Wakenya hatutambui. We don't care about that. We don't care even if one of us is one of our tribesmen is a CS, we don't care. What we care is about right now is what have you delivered in health, what have you delivered in education, in agriculture and so on.
Baada ya Ndindi Nyoro kuweza kutimuliwa kuwa mkuu wa bajeti pale National Assembly, tumeona kwamba kuna mambo ambayo imeweza kufanyika kule Kiharu constituency. Ameweza kulodge barabara kule, ameweza pia kufungua shule, ameweza pia kufanya mambo kadhaa, kufungua project kule, na ina fununu inasema kwamba zile project ni baadhi ambazo zilikuwa rais akuje kuzifungua pale, lakini baada ya zile zilifanyika pale, Ndindi Nyoro akaamua kwamba wacha nifanyie watu wangu kazi, na inaaminika kwamba pia waliweza kusideline ile nyumba ambayo mjengo ambao ameweza kufungua pale wa wale viongozi wako karibu pale kuweza kutumia, hawakukuja, lakini tuliona kwamba wale watu wako pale Kiharu waliweza kuungana na Ndindi Nyoro kuweza kufungua vitu kama hizo, na inaaminika kwamba huenda pia wale magovernors, wale senators na ma MPs wengi hawatakuwa katika ziara yake William Samoei Ruto pale Mlima Kenya.
Ni ukweli kwamba mtu ukiwa sycophant, you cannot deliver to the people.
Naam.
Ukiwa loyal kwa president, utakuwa loyal kwa watu, utatimizia watu maslahi yao, kwa sababu lazima either uchague, either ukuwe loyal kwa president ama ukuwe loyal kwa watu.
Kweli.
Wakati Ndindi Nyoro alikuwa loyal kwa president, hakuna kitu alikuwa anadeliver.
Naam.
Lakini wakati ameamua sasa, wacha loyalty yangu iende kwa raia ambao walinichagua, Ndindi Nyoro is now delivering.
Naam.
Tumeona akifungua vitu mpaka anafungua ofisi ya administration ambayo itakuwa na ofisi ya chief, ana administration block, mpaka serikali inaambia wale watu ambao ni administrators, yani county commissioner, sub county commissioner, machifu wasusie hiyo sherehe ya kufungua hiyo administration block.
Naam. Naam.
Hiyo ni yani, that is being too petty. Na mimi nashukuru sana Ndindi Nyoro kwa sababu ameamua kutumikia watu wake, na hizi project ambazo rais huenda kulaunch ambazo ni project za CDF. Rais anaenda kupanda juu ya gari, anaspendi mamilioni ya pesa kwa safari kwenda kulaunch nini za CDF. Ni vizuri sana Ndindi Nyoro amezuia rais kwenda kulaunch hizo vitu. Hizo vitu zinafaa zilaunchiwa na mbunge, sio kuja kulaunchiwa na rais. Na niongeze kwamba hakuna kitu mpya rais ataenda huko kwa mlima kuwaambia baadhi na ile aliwaambia kabla wamchague, kwa sababu ile uongo aliwaambia kabla wamchague, hiyo uongo yote ndio ilifanya wakakosana. So ataenda kuwaambia nini mpya? Ni kanisa gani ataingia? Kwa sababu kila kanisa huko aliingia akawadanganya. So ni uongo gani mpya ambayo sasa ataenda naye awaambie ili wageuke? Na tunajua rais anaenda kuspend mamilioni ya pesa ya serikali kumobilize watu huko, kulipa wabunge, kufanya nini, but hiyo yote ni vanity. Hiyo tunaita kwa Kiingereza vanity.
Kuna fununu kwamba kuna baadhi ambao watakuwa wanapewa 2,000, wengine 5,000 na vyakula diposa waweze kumshangilia rais. Na pia tumeona mbunge wa Mombi pia akiweza pia kuweka zile billboard kila pahali. Na kile cha kushangaza ni kwamba hatujaona mbunge yote ameweza kushare zile billboards, zile post kule. Watu wametulia tu, ni wale wabunge ambao wako karibu ambao wamekuwa loyal kwake William Samoei Ruto.
Ni ukweli kwamba rais anaenda kutumia mamilioni ya pesa ya serikali, mamilioni katika hiyo ziara, na sio hiyo pesa haendi kutumia kujenga hospitali, haendi kutumia kujenga barabara, haendi kutumia kujenga shule. Anaenda kutumia hiyo pesa kumobilize watu, kununua watu ili ionekane kwa picha mikutano yake iko na watu. Pesa itamwagika kwa mlima, pesa itamwagika kwa mlima mingi sana. Rais anaenda na pesa mingi, watu watapewa 1,000 ama 2,000 wahudhuria mikutano na picha ipigwe ili Kenya ulimwengu uonyeshe kwamba rais ako na umati kule kwa mlima. But hiyo yote ni hiyo yote tunasema ni bure, yaani haitamsaidia, haina maana, kwa sababu watu wameshajua yeye ni mwongo na watu wanajua kwamba pesa watu watakula, watajitokeza. Hata mimi ningekuwa huko ningekula, kwa sababu huwezi wacha ndovu izikwe na pembe. Hiyo ni ndovu iko na pembe, watu wachukue pesa wakule. Lakini Wakenya, iwe ni Wakenya wa mlima, iwe ni Wakenya wa Western ama wapi, wameshajua kwamba Ruto hakuna kitu anaweza timiza Kenya hii. Kazi yake ni uongo. Rais Ruto ni muongo sana na anarudia uongo kurudia.
Swali langu la mwisho labda, broad based government already yuko katika imeungana na serikali pale, yote inaitwa broad based government, na so far tunaona pia Raila Amolo Odinga akienda mahali popote SHA haifanyi, mwingine akienda tunaelewa iko na matatizo. Wadhani ya kwamba hii broad based pia itasaidia kulainisha mambo ama tu ni kufunga wa Kenya macho?
Mimi naona kwamba mambo ya broad based government haiwezi saidia Wakenya, na hata baba angejiunga na Ruto kwa hii mambo. Nafikiri baba Raila Amolo Odinga atajichafua bure, kwa sababu Ruto is completely irredeemable. Completely irredeemable. Na hakuna kitu baba atasaidia Ruto ili kumtengeneza katika macho ya Wakenya. Na broad based government hakuna kitu itadeliver. Hao wameungana tu, muungano ya marafiki kuja pamoja. Na maybe ile kitu itasaidia tu broad based, ile kitu itasaidia Ruto ni kumaliza hii miaka 2. Bila broad based labda angeenda mapema, hawa Gen Z wangemtoa mapema. Lakini hii broad based itamsaidia amalize hii miaka 2. Lakini kwa mambo ya delivery of services, infrastructure, health or whatever, broad based mimi sioni ikisaidia. Hakuna kitu mpya as long as Ruto ni president pale juu. Unajua Raila hana makosa. Raila hatuwezi kumlaumu. But as long as Ruto ako pale juu, hata umpatie nani, Broad based haiwezi kudeliver chochote.
Labda swali tu ambayo nimekumbuka hapa, tumeona kwamba Beatrice Elachi aliweza kupata msiba pale na tumeona Wakenya wengi wakijitokeza na kuzungumza mambo kadha wa kadha na haswa wakitaja yale maneno, baadhi ya maneno ambayo aliweza kuyasema pale Bomas of Kenya kwamba piga yeye, ua yeye. Sasa hivi msiba umempata, ni vizuri pia Wakenya kuweza kuzungumza wakati labda watu wanalia, watu ambao wanaomboleza.
Mimi nafikiri katika mila na desturi zetu mtu anapopata msiba huwa tunamwambia pole na huwa tunamfariji.
Naam. Naam.
Lakini viongozi wetu pale juu kuna mambo ambayo wamefanya katika miezi kadhaa iliyopita, mambo ambayo iliwakasirisha Wakenya na Wakenya wako na hasira sana.
Naam. Naam.
Kwa mfano mambo ya kusherekea wakati vijana walikuwa wanauawa kwa streets.
Naam.
Tuliona Beatrice Elachi mwenyewe akisherekea wakati Morara Kebaso alipigwa Bomas, tukasikia akisema kwa microphone ua ua.
Bomas.
Alafu hii mambo vijana waliuawa kwa street, akasema ule mtu hataki kukaa Kenya ahame.
Naam.
So hiyo mambo kama hiyo ilikasirisha Wakenya.
Naam.
Na Elachi pole kwake kwa kupata msiba, but yeye inafaa jue kwamba ile uchungu ambayo anasikia saa hii ndio uchungu ambao wale wazazi ambao watoto wao waliuawa kwa street walisikia wakati yeye alikuwa anasherekea.
Naam.
So mimi ninaona kwamba siwezi kulaumu Wakenya.
Naam.
Hawa Wakenya wako na machungu, wako na hasira.
Naam.
Mkenya anapouawa kwa streets, kuna viongozi ambao wanasherekea na wanasupport, na lazima Wakenya wakuwe na hasira. Kiongozi kama huyo anapopata msiba, lazima Wakenya watasherekea tu, kwa sababu yeye pia amesherekea vijana wao kwa streets.
Naam, asante sana Kiberenge kuweza kuzungumza na sisi. Waswahili husema kwamba mcheka kilema huzaa kilema, na ndio hivyo mambo yalivyo katika dunia hii tunapoishi. Na mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News. Tutazidi kuzungumza na Wakenya watuambie mambo inakwendaje na mambo imetulia kivipi. Mimi ni Masi, tuonane wakati mwingine.